Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wetu na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Ni asubuhi njema tunayo tafakari tena ambayo Bwana ametupa siku ya leo. Nami nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi tuweze kwenda pamoja katika kujifunza maneno ya Mungu yale aliyokusudia tuyapate siku ya leo. Tafakari yetu ya siku ya leo inatoka katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ni ile ya 17 mstari ni kuanzia wa 20. Biblia inasema mstari wa 20, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Na wale watakaoamini. Anasema mstari wa 21, wote wawe na umoja, hao wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma. Haya maneno yanaonekana very simple, ya kawaida, lakini yamebeba uzito mkubwa sana sana ndani yake. Uzito wenyewe uliobebwa kwanza ni maombi, aina fulani ya maombi ambaye Kristo Yesu alikuwa anaomba kwa Baba yake, akimwambia ya kwamba ninaomba kwa ajili ya hao ambaye tayari wapo na niko nao, ambao nimeshawakusanya, lakini na wale watakao kuja kuamini kupitia wao. Ndio maana akasema kwa sababu ya neno lao, kwa maana hao tayari wameshaamini. Hao ni wanafunzi ambaye niko nao, wameshaamini, na sasa nao wanatakiwa kwenda kupeana kile ambacho Bwana umeweka kwangu, na mimi nikaachilia kwa hawa, na hawa wataenda kuachilia kwa wengine, na kwa hawa ambao watakao kwenda kuachiliwa kwao, na wao pia waweze kupokea kama jinsi hawa walivyopokea, na hawa wamepokea na wao wakatoe kama walivyopokea, ili wale waliopokea, wale watakaopokea wapokee kama hawa walivyopokea, wapokee kile kile ambacho hawa wamepokea. Watakapokwenda kulitoa neno hilo, neno lao watakalosimama nalo, yani watakaotoa sasa, linalotoka kwenye kinywa chao lipokelewe. Ndio maana anasema kwa neno lao. Lakini hajaishia hapo, anasema yote hii ninataka wawe na umoja, kwa sababu mimi na wewe tu wamoja. Wote wawe na umoja. Mstari wa 21, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Yaani hii ni chain ambayo haiwezi kukatwa na haikatiki. Sisi ndio tunaweza tukaikata kwa sababu ya maovu, kwa sababu inakatika tu na uovu. Kamba hii haifungamani na uovu. Sasa na kama Yesu alivyo ndani ya Baba na Baba ndani yake, ina maana kwamba na sisi tunatakiwa tukae ndani yake Kristo, na yeye akiwa ndani ya Baba. Wow. Sasa hiyo ni chain. Sisi tumekuwa wana wa nani? Wa Mungu. Na kama sisi tunakuwa sasa wana wa Mungu kwa mantiki hiyo, hapo ndipo mahali ambapo ulimwengu utapata kusadiki. Watasadiki kwa maana wataamini ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Yesu Kristo anasema ili ulimwengu upate kuamini ya kwamba Mungu Baba amemtuma yeye, ni pale mahali sisi tutakapokuwa tunaishi katika mapenzi yake. Kwa hiyo watu wataona ile tofauti, kwa sababu wataona ni wapi tumeunganika. Haleluya.
Ndipo watu watasadiki, na watu wakisadiki watakuja kwake kujiunga na wao pia na yeye. Anasema mstari wa 22, ndipo nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Sasa Kristo Yesu amebeba utukufu, na huo utukufu ndio ametupatia sisi. Anasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 2 mstari ule ni wa 5 na wa 6. Anasema naye alitufufua akatukalisha pamoja naye. Mahali gani hapo? Pasirini, pale pasiri penye utukufu wake hapo. Mahali pasiri ni penye utukufu wake. Kwamba mtu anapokuwa ameokolewa anawekwa mahali hapo. Sasa akishawekwa mahali hapo, ina maana kwamba Kristo Yesu anakuwa ndani yake. Na Baba kwa sababu yuko ndani ya Kristo Yesu, basi utatu huo utakaa ndani yetu. Utakaa ndani yetu. Na kama utatu huo utakaa, Baba atakaa ndani yetu, Mwana atakaa ndani yetu, Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu, tabia zetu zitakuwa zinamwakisi Kristo. Maisha yetu yatamwakisi yeye. Hakuna kitu kitakachoonekana ama kitastahili kuonekana nje na kinyume na yeye. Kwa maana hiyo basi, kwa maana hiyo ni kwamba tabia na aina ya maisha ambayo tunaoishi sisi tuliompokea Kristo kama haifanani, kwa sababu anasema ametupatia utukufu wake. Tukikaa ndani ya utukufu wake tutakuwa na umoja. Tutakuwa sisi na umoja kama jinsi yeye alivyo na umoja na baba yake, kwa sababu baba anakaa ndani yake. Kwa hiyo umoja lazima uwepo kati yao wawili. Na sisi kama Kristo anakaa ndani yetu, lazima umoja kati yetu sisi na Kristo uwepo. Na kama Kristo anakaa ndani yetu, kudhihirisha sasa kwamba Kristo anakaa ndani yetu ni ule umoja utakao kuwepo katikati ya ndugu na ndugu. Ndio udhihirisho sasa kati ya ndugu na ndugu, ndio itakuwa imebeba ule udhihirisho. Na huo udhihirisho sasa ndio utaonyesha jinsi wao walivyo na umoja na jinsi sisi tulivyo na umoja. Basi tumeunganishwa wote kwenye chain hiyo. Kwa nini udhihirisho huo lazima uambatane na sisi wenyewe? Unaambatana na sisi wenyewe kwa sababu huo ni mnyororo. Kwa hiyo sisi wenyewe lazima tuwe tumefungwa kwenye mnyororo huo. Na kama hatunachukiana, ina maana kuna mmoja yuko nje ya mnyororo. Na kama yuko nje ya mnyororo, ina maana hawezi kuwa katika laini hiyo. Sasa Kristo Yesu anadai haki hiyo kwamba tuweze kuwa na umoja sisi kwa sisi. Anasema mstari wa 23, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja. Kukamilika kwetu katika umoja sasa ndio huo mnyororo, ndio hiyo chain ambayo tunaoisema. Kukamilika kwetu katika umoja ni katika kuunganishwa sasa, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma. Ulimwengu utatambua kwamba Kristo Yesu alitumwa na Baba kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu, kwa sababu wale waliokombolewa ama watakaokuwa wamekombolewa wataonekana utofauti wao, wataonekana wameungamanishwa wapi, sote kama ndugu. Lakini leo tukinyofoana, tukitafunana, tukitukanana, tukisengenyana, tukionana wivu, tukishindana, mambo mengi ambayo tunayofanyiana sisi, tukidhulumiana, tukitendeana kwa hila, tukitendeana kwa unafiki, tusipopendana, sasa hiyo ni nini? Ndio maana anasema Wakorinto wa kwanza sura ya 13, jamani, hata nikisema kwa lugha zote za malaika kama sina upendo mimi ni kitu bure. Kwa sababu gani? Hata nikizungumza kwa lugha zote za malaika, kwa sababu lugha zote za malaika, kuna malaika walioasi na kuna malaika ambaye wako mbinguni. Kwa hiyo kuna watu wananena kwa lugha za malaika walioasi, alafu kisha mtu anafikiri kwamba ananena kwa lugha za malaika. Unanena kwa lugha za malaika walioasi ikiwa ina maana kwamba matendo yako ni tofauti na malaika wale wema. Sasa kama matendo ni tofauti kwa sababu huna upendo, na kama huna upendo, Biblia inasema we ni kitu bure ama mimi ni kitu bure. Kwa maana yake ni kwamba nikifanya chochote, nikinena kwa lugha yoyote ile, hata nikatoa unabii wa namna gani, haitanisaidia kama siko kwenye mnyororo ule. Kwa hiyo la msingi, vitu vyote hivyo vimefungwa kwenye kanuni moja tu, upendo. Kupendana sisi kwa sisi. Na Yesu Kristo akasema amri moja jamani kuu ndio mpya hiyo nawapa, mpendane nyinyi kwa nyinyi. Kwa sababu ni kwa jinsi hiyo tu ndio mtakavyoweza kutambulika kama sisi ni wana wa Mungu. Na tumetambulika kwamba sisi si wana wa Mungu kwa sababu ya kutokupendana kwetu. Ulimwengu, dunia, watu ambao hawajaokoka wanatutambua hivyo kwamba sisi ni waongo.
sisi ni wadanganyifu, kwa sababu hawaoni kile wanachotakiwa kukiona, kwa sababu kuna kitu wanatakiwa wakione, hata ndio wakamfuate Mungu wetu. Wanamfuata Mungu wetu kutoka wapi wakati sisi wenyewe hatuko hapo kwenye mnyororo huo? Maana yake sisi tuko hewani, na kama tuko hewani ndio maana hatuwezi kuwapeleka watu kwa Yesu, kwa sababu sisi wenyewe hatuko huko. Hatuko huko kwa sababu twaivunja amri yake ya upendo. Lakini yeye aliomba kwa baba yake kwamba tuwe na umoja, na umoja huo hauna jinsi nyingine ya kuwa nao isipokuwa katika upendo. Na ulimwengu utaweza kutambua kwamba ndiye Mungu Baba aliyemtuma Yesu. Anasema watambue, ulimwengu tambue, ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe Yesu Kristo, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Yohana 3 mstari ule wa 16. Inadhihirisha na kuonyesha upendo wake Mungu kwetu. Na upendo wake Mungu kwetu aliufunua kupitia Kristo Yesu. Na Kristo Yesu ameufunua upendo wa Mungu kwetu kupitia upendo wa kupendana sisi kwa sisi. Kwa hiyo mtu asijidanganye kwamba utaweza kuwa mwana ama kupenya katika mlango ule kama una chuki na mwenzako. Wacha tafakari ya leo ikatupe kutengeneza na yule. Kama una ndugu yako ambaye umekuwa hamsemezani, basi kasamehe. Kama ulimkosea, nenda kaombe msamaha. Na hata kama ulikosewa, nenda kaombe msamaha. Tengeneza, hakikisha kuna amani inapatikana. Waibrania sura ya 12 mstari wa 14 anasema, tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Utakatifu hauji pasipo kwanza amani na mtu, na amani na mtu haiji pasipo kwanza msamaha, na msamaha hauji pasipo kwanza upendo. Kwa hiyo hivi vitu ni chain, vinaambatana. Kwa hiyo upendo ndio key, ndio ufunguo wa kila kitu. Tunataka kumuona Mungu, tunataka kukaa na Kristo, tunataka kudhihirishwa katika Kristo, tunataka tuone upendo wake ukitenda kazi kwetu. Basi na sisi lazima tuwapende ndugu zetu, kwa sababu hapo ndipo tutakuwa tunadhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Biblia inasema kwamba mtu asiyempenda ndugu yake hawezi kusema kwamba anampenda Mungu asiyemuona. Huwezi kusema unampenda Mungu usiyemuona na huyu unayemuona unamchukia. Huo ni uongo, tena uongo mkubwa sana. Sasa na tutengeneze maisha yetu. Tafakari ya leo imetutaka yale makunyanzi yote na makorokoro yaliyoko ndani ya mioyo yetu, hebu tuitoe ili tuweze kukaa mbele zake katika utukufu. Mungu atubariki. Wacha tuombe. Yamkini kuna hali hiyo ambayo tuko nayo. Bwana bado ni wa rehema. Anatupenda na anatusaidia, na atatusaidia hata sasa. Ataturehemu hata sasa. Atatusamehe hata sasa. Kwa maombi haya ukimaanisha ndani yako na alafu ukachukua hatua, Bwana ni mwaminifu. Yeye ni wa msamaha. Baba mtakatifu, kwa kuwa ni mwaminifu, tumekuja mbele zako. Kwa uaminifu wako Baba, tunaanguka katika miguu yako tukiomba rehema katika ile hali tumekuwa nayo ya kutokuwa na upendo. Hiyo ni amri ambayo Kristo Yesu alitupatia, kwa sababu ni amri inayofunga amri zote. Nikimpenda ndugu yangu nimekupenda wewe. Nikimpenda ndugu yangu nitajumuika, nitakuwa na ushirika nao. Nikimpenda ndugu yangu sitamuibia. Nikimpenda ndugu yangu sitamuonea wivu na sitafanya. Nikimpenda ndugu yangu na wala sitamuua. Sitafanya yale ambayo ni mabaya. Kwa hiyo Baba, tunaomba ukatusamee, maana tumeishi pasipo upendo. Samee mama yule, msamee baba yule, msamee kijana yule na mtoto yule, hata na ndugu na ndugu katika kifamilia, hata ndugu na ndugu katika kikanisa. Watu wengi na watumishi na watumishi, wafanyakazi kwa wafanyakazi, watendakazi kwa watendakazi, tajiri na mwenye kazi na mwajiri, kwa maana na mfanyakazi wake. Katika jumuiya zetu za kuishi hapa duniani, tumeishi katika mazingira ambayo ni ya chuki na uchungu na hasira, ambaye ametuingiza kwenye mifadhaiko na kutokukuona wewe. Lakini leo tunaungama mbele zako tukiomba Bwana ukatusamee, ukatutakase kwa damu yako takatifu. Mtu yoyote ambaye tumekaa mbele zake kwa kumchukia, kwa kuto kumsamehe, wacha leo tunaungama dhambi hii. Tunaomba Bwana ukaturehemu na ukatutakase kwa damu yako takatifu. Tunaahidi kutengeneza, tunaahidi kuweka maisha yetu sawa mbele zako, ili Bwana tukapate kuwa na haki mbele zako inayostahili. Kwa utukufu wako Baba, tutajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa rehema zako Baba ukaturehemu na ukatuwezeshe kusimama tena. Katika jina lako Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Wewe ambaye una neno na ndugu yako, nenda katengeneze. Wewe ambaye ulimuudhi ukamuumiza mwenzako, katengeneze. Wewe ambaye ulimdhulumu mwenzako ukajifanya wewe ni mwamba, Katengeneze. Hayo yote hakuna mahali yatakufikisha isipokuwa yanaharibu maisha yako mwenyewe. Kuna watu wengi, nilikuja kujifunza siku hiyo ya kwamba kuna watu wengi wanaoishi hapa duniani wanateseka na tunawaonea huruma mpaka siku Roho wa Mungu alivyosema na mimi. Tunawaonea huruma ya kwamba wanateseka, unasikia kumhurumia kwamba jamani huyu. Roho wa Mungu akanambia wako watu wengi ambao wanalipa madeni yao, wako kwenye adhabu zao. Wengine wanalipa madeni yale ambayo waliwafanyia watu wengine. Kwa hiyo wao kila whatever you do, what goes around turns around. Chochote ambacho unachokifanya katika mzunguko unakuja kukugeukia na wewe. Usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzako. Kwa hiyo kama una kitu kibaya ulimfanyia mwenzako, hebu rudi ukakae uzungumze naye na akusamee na muweze kutengeneza. Kama unaona shida kumwendea, labda ni kitu ambacho kilileta maumivu, tafuta mtu atakayeweza kusimama na wewe. Mtumishi wa Mungu atasimama na wewe ili kwenda kukusaidia katika hilo na kutengeneza ili mambo haya yaweze kwenda vizuri. La msingi hapo unatengeneza kwa ajili yako wewe. Hakuna kusema kwamba unatengeneza kwa sababu ya nini. Kwa hiyo usiseme kwamba mtu atanionaje, atakuonaje nini? Jali Mungu anakuona vipi. Biblia imesema tafuta kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu. Hatuwezi kuupata utakatifu wake pasipokuwa na amani na watu wote. Na wewe jali hilo kwa sababu ndio linaloweza kukusaidia. Hakuna anayejua anaishi mpaka lini. Leo unaweza ukawepo, kesho usiwepo. Lakini neema Mungu iweze kututosha tukiwa katika mazingira haya. Nimekuacha na hili na tukalitekeleze kwa utukufu wake Mungu Baba. Mungu atubariki sote. Amen.